Huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko aliyetoa maelekezo kwamba lazima kijengwe kituo cha afya, kituo cha polisi pamoja na uwekaji wa taa za barabarani. Na leo hii tumeshuhudia zoezi la utiaji saini wa TPDC na eneo hili ambako kiasi cha shilingi bilioni 1 kitakwenda kutekeleza mradi huu. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Mtwara ametoa maelekezo kwamba mpaka kufikia tarehe 1 ya mwezi wa 3 kituo cha afya kiwe kimekamilika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alituelekeza, ndio tukaja na ile miradi ambayo imetajwa, ambayo leo tutakuwa tunasaini zile MOU kwa ajili ya kuitekeleza. Katika utekelezaji wote haya ambapo tutasaini na halmashauri ya Mtwara kwa ajili ya kituo cha afya, jeshi la polisi kwa ajili ya kituo cha polisi cha hapa Msimbati, na shirika letu la barabara TANROADS kwa ajili ya utekelezaji wa uwekaji wa taa za barabarani hapa Msimbati, Madimba na Mgoji. Jumla yake yote uwekezaji huu utagharimu takriban shilingi bilioni 1 na milioni 426. Hili tunalifanya kwa sababu kwa pamoja, upamoja wake, kwa sababu ni utekelezaji wa maazimio na maelekezo yale yaliyokuwa ametoa naibu waziri mkuu alivyopita, na kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa yanastahili kufanyika muda mrefu, lakini sasa tumeyakusanya yote kwa pamoja. Lakini hili niseme sio mwisho, kwa sababu tutakuwa na hawa maafisa wa maendeleo na mahusiano na jamii. Maana yake ni kwamba tutaendelea kuibua zile changamoto nyingine ambazo zipo, tutaziweka kwenye mipango yetu ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na tutakwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwenye kikao cha ndani kabla ya kuja, tuliona kwamba kumbe hata kile kituo cha afya, ile ahadi ambayo tumeitoa, kuna baadhi ya maeneo hatujayakamilisha. Kwa hiyo niahidi hapa kwamba katika mwaka wetu wa fedha unaokuja, kile ambacho kitakuwa kimebaki kwenye kituo cha afya hakijakamilishwa tutakikamilisha, na yale mengine ambayo tulikuwa hatujayaona wakati tunatengeneza mpango huu, nayo tutayaangalia, tutayaweka kwenye mipango yetu. Nimtoe wasiwasi ndugu yangu mwenyekiti hapa kwamba nyumba za watumishi katika kituo cha afya zipo kwenye mpango huu wa awali. Tunajenga jengo moja ambalo litakuwa na nyumba tatu kwa pamoja. Kwenye nyumba za watumishi wa jeshi la polisi, niseme kwamba tumelichukua kwa sababu wakati ule tunaangalia ule mpango tulisema tu bajeti ya kituo cha polisi, hatukuweka hiyo kwamba kutakuwa na nyumba za watumishi, lakini tumelichukua na tutalitekeleza. Tutaangalia tu kwamba tutalitekeleza sasa hivi au mwaka unaoanza Julai, lakini litatekelezwa.
Hamuwezi kuishi na visima vya gesi halafu umeme ukawa unapita hapa unakwenda maeneo mengine na ninyi mko gizani. Ndani ya kipindi chake amesema hapana. Na ndio maana mlimuona naibu waziri mkuu alikuja hapa, ni kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wenzangu wamesema hapa, huyu mama amefanya kazi kubwa sana. Sio mama maneno mengi paruparu. Akitoa maelekezo anataka utekelezaji. Alisema haiwezekani wanamsimbati wakasimuliwa utamu wa umeme wakati wao wanapita mitaa yao iko gizani. Lakini hatuwezi kuwa na kisima ambacho hatuwezi kuteka maji. Ndio maana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo aliyomtuma naibu waziri mkuu wetu akasema anataka kata ya Madimba na kata ya Msimbati kukatika umeme kwao iwe historia. Kama majirani zetu tuliowapokea wa MNP wenyewe hawajawahi kukatikiwa umeme, na kisima sisi tumewakaribisha kama alivyosema hapa mtendaji mkuu wa TPDC, inakuwaje wao umeme haukatiki, sisi tunalala gizani? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hapana. Amesema. Kwa hiyo ndugu zangu, Hapa watu wa Msimbati na watu wa Madimba mtapata pia umeme. Watu wa Msimbati mtapata umeme kutoka MNP ambao hautakuwa na katika masaa 24. Lakini pia watu wa Madimba nao watapata umeme kutoka kwenye plant yetu pale ya TPDC Madimba. Kama ambavyo wao hawakatikiwi umeme, hata wana Msimbati na wana Madimba wanatakiwa waenjoy na wafurahi kama wanaofurahi pale ndani. Lakini niwahakikishie ndugu zangu jambo lingine. Miradi hii ambayo imesainiwa hapa ndugu zangu, kuanzia wiki ijayo inakwenda kuanza. Sio kama tumesaini makaratasi hapa basi labda ni mradi wa mwakani. Kuanzia wiki ijayo na kuelekeza mkurugenzi, wataalamu waje tuanze kusafisha eneo la kujenga kituo cha hospitali, waje waanze kufanya kazi. Lakini lingine ni kuombe Mheshimiwa Diwani pamoja na kamati yako ya maendeleo, muunde kamati zinazotokana na wananchi. Mradi huu ni wa wananchi, tuwashirikishe kwenye kamati, zile kamati ziundwe ili wao nao washiriki kuanzia tunapoanza kujenga mpaka tunapokamilisha. Mimi hapa sitakauka mpaka miradi hii ikamilike, na tumekubaliana ndugu zangu, miradi hii ita ndani ya siku 90. Maana yake ni mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tarehe 1 mwezi wa 3 tunakabidhi kituo kwa wananchi kianze kufanya kazi. Na ndugu zangu, kwenye kituo cha afya kitakachojengwa tutakwenda kuanza na majengo takriban 6. Jengo la mama na mtoto, hatutapata umbali wa kwenda kujifungua, lakini tutajenga jengo la operation, tutajenga jengo la OPD wagonjwa wa nje, lakini pia tutajenga jengo la pharmacy la kutunzia dawa na maabara pamoja na nyumba ya watumishi 3 in 1. Kwa hakuna mtumishi atakayekuwa na ambaye atakaa nje ya kile kituo, kwa sababu nyumba zitakuwepo. Maana yake huduma zitakuwepo masaa 20 na umeme hautakatika ndani ya kituo kile. Ndugu zangu, upande wa taa tunafahamu kama nilivyosema, pamoja na mambo mengine, taa ni ulinzi. Taa ni ulinzi. Ndio maana tukaamua kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Naibu Waziri Mkuu kwenye vijiji vyetu hivi vitatu, hasa kwenye maeneo ya senta ambayo yanakusanya watu wengi, tuweke taa za barabarani. Ndugu zangu, mmezisikia hizo idadi? Niwaombe taa zikishawekwa hizo ni mali yetu, tuzitunze. Maendeleo haya, kikubwa cha kumlipa Mheshimiwa Rais ni kufanya kazi, kujiletea maendeleo sisi binafsi, mtu mmoja mmoja, ili maendeleo haya yanayokuja kwenye vijiji vyetu na kata zetu yatukute na sisi tuko tayari.
Nao baadhi ya wananchi walipata nafasi ya kuzungumza na HTV ambako wameeleza kufurahishwa na utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha polisi, kituo cha afya pamoja na zoezi la uwekaji wa taa za barabarani. Wanadai kwamba hali ambayo itapelekea ukuaji wa maendeleo katika kata ya Msimbati.
Kwa jina mimi naita Isa Mohamed Nkumba. Kwanza tunashukuru wanasimbati wote, hatukutegemea jambo kama hili, lakini leo linaonekana wazi kabisa kwa wananchi wote wapo hapa na wakubwa wote wapo hapa kutia sahihi. Sisi hatukuamini yale ambayo aliyosema waziri, lakini leo amehakikisha kabisa, yanaonekana wazi kabisa, ameshafanya sahihi. Pamoja na sisi tunahakikisha tunayaona. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Mama Samia, endelee zaidi zaidi zaidi.
Jisikia furaha leo kwa utiaji saini kutujengea miradi ya maendeleo, kituo cha afya, kituo cha polisi na kutuwekea taa za barabarani, kwa sababu ni vitu ambavyo tunahitaji kwa muda mrefu. Yaani tunamshukuru Mama Samia kwa alichotufanyia hivi, hata kumlipa hatuna, tunampa pongezi sana.